Hapo sasa.
Sasa unajua.
Kando kando wengine. Kando kando mheshimiwa, ulole bweni.
Twende, twende.
Mheshimiwa, hapo hapo kula ngoma hapo hapo mheshimiwa. Hapo hapo, sio na haraka. Simu, simu. Simu, kaa huku, kaa huku, kaa huku. Anasalimia huku.
Kwenda hivi ndio atokee hivi akiingia kwa jukwaa.
Sioni mabega, sioni mabega bana. Mabega.
Mulembe bosi. Mulembe khandi. Unajua amenishtua. Unajua nimeshangaa nilitembea na wewe wapi? Mulembe khandi. Kwa majina, lakini nimejua tulitembea wapi, sababu tulianguka sote. Ama? Oh, walituacha, si ndio? Kwa majina naitwa Godfrey Mwambushi Alikula. Niliwania kiti cha MCA Bofu Ward. Se ndi Mutiriki, nduresha Makhoho, Vihiga County. Na msishangae, ni rangi tu, tumekula viazi ya huku na ukwaju, tumebadilika, si ndio? Na mimi leo hii, ndugu zangu, mama zangu, Na wazee ambao mko hapa, hilo kweli umeniregesha Western. Mimi nadhani Wanyonyi, unaona anacheka, Wanyonyi na Kalistas wamekuwa wakiniita kila mara karibu miaka 3 sasa, ndio? Lakini nilikuwa nikisikia kitu ya Mluya naenda hivi, yaani nikisikia chochote ya Mluya, na msilaumu, ni kwa sababu ya vile vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika mbeleni. Tunaenda mahali tunafuata wazee tukiwa na umoja, lakini baadaye tunaachwa. Ukifika mahali ukiungana na Waluhya wenzako, baadaye tunaachwa. So hiyo kitu ikanaingia mpaka kwa siasa. Imefika wakati tukasimama, ukiangalia Mluhya mwenzako anakuambia, "Eh, uko na kitu?" Hakuna. Unamuona huko na amekuacha. So those are some of the things ambao mnatulaumu kama viongozi, lakini hata ninyi mnatuweka roho mbaya. Kwa sababu ya nini? Mifuko yetu haijajaa. Kweli ama urongo? Sasa msemi kweli ama urongo? Kanisa atakuja kwako akwambie nataka kiti leo na hana kitu, na mtu mwingine akuje, wallahi tena utamwacha. Tusidanganyane. Lakini unasahau ya kwamba huyu akipita hakuna wewe. Mnapanda gari nyote, mnaenda pale kwa Mtito Andei. Mnakunywa chai nyote, mnaenda wapi? Nyumbani. So leo sitaki kuongea siasa. I'm very happy to be here. Na najisikia kuwa nyumbani na natoa pongezi kwa ndugu yangu Kalistas na ndugu yangu Samora. Hawa ni viongozi ambao hawajawahi kufa moyo kuunganisha Waluhya. Hii kazi ya kuianza leo Samora, tusidanganyane. Alianza kitambo, si ndio? Alianza na ANC kitambo sana, si ndio? Ndugu yangu amekuja ameungana na yeye. Kuna ndugu yetu Wanyonyi pale wameungana wote. Lakini mimi kwa sababu ya uoga nilikuwa sitaki kuumizwa tena, naangalia wapi? Ndugu zangu, nimeamua kuanzia leo, kama ni mbaya ni mbaya. I will work with you na tutasaidiana kivyovyote, tuone Mluhya amefika mahali. Na sio lazima mimi nipate, sio lazima mimi nisimame, lakini tukiwa sote mahali tutasaidiana. Tunaelewana? Tukipata, kumekuwa na walimu hapa, tukipata walimu wengine tisa amewapatia mkono wa kufika mahali, tutapishana magari tukienda nyumbani. Ama nataka tupande tu Simba Coach kila siku tuunga na alikuwa zile kunguni. No. Nasikia kina mama. So mimi, let's put our interest behind, lakini tuweke interest ya community pamoja. Na interest ya community, Mluhya tafadhali isiwe matanga. Tuacheni hiyo kasumba. Yaani sisi tunaungana tu, ikifika ndio tunachanga mchango wa matanga. No. Kama Mluhya tujue tunataka walimu. Kama Mluhya tujue tunataka manispaa. Nashukuru Beaufort sikupata. Lakini kupitia nguvu zenu, baadhi ya watu ambao mko hapa, nimeweza kuingia county kama human resource officer. Sasa hivi niko pale. Na niko pale ofisini, sina Mluhya, lakini Wajaluo wako wanaongea Kijaluo. Ukimuuliza hapa niletwa na wakili fulani. Kwa sababu gani? Wako na umoja. Mluhya niko peke yangu, nitaongea nani Kiluhya? Tumeelewana? Good. Amesema nipeleke nani? Nipeleke mtu. Lakini huyo mtu kumpeleka lazima tuungane. Huwezi nipiga vita mimi alafu tarajia nitakupeleka. Tusidanganyane. Si ndio? Hatuwezi kuwa tumegawanyika alafu tarajia mimi nitakupeleka. Unaona wewe tu. Anze kazi. Tuwe nyuma yake tumfuate. Wangapi wameweza? Mimi nilishindwa kuunganisha hivi. Wewe umetuunganisha. Na naomba tusaidiane tusonge mbele. Asanteni sana.